Also know Elder Marvin in absentia.
Nashukuru pia Mungu kwa sababu ya Elder Marvin ambaye sahii yuko pamoja nasi.
I also know in this church I've been brought up by many people.
Najua watu wengi ambao wamenisaidia ili niweze kukua kiroho.
One of them is Mr. and Mrs. Muturi.
Mmoja wao ni Mr. na Mrs. Muturi.
They were there as our best couples in the wedding.
Walikuwa pamoja na mimi katika kuwa best couple kwa harusi yangu.
And I bless the Lord.
Na nashukuru Mungu.
I do not know whether I can mention everybody,
Sijui kama naweza taja kila mtu ambaye tumesaidiana,
but I know God has been a faithful God.
lakini najua Mungu amekuwa mwaminifu.
I know I have friends and mentors amongst you,
Najua niko na marafiki na watu ambao wamenisaidia kukua
and you have made me who I am today.
na mmenisaidia nikue vile niko siku ya leo.
Just before I go to the Word of God, I'd like my wife to stand and wave.
Kabla niende kwa neno la Mungu, nauliza bibi yangu anaweza simama na kuwasalimia.
Now that's my lovely wife.
Huyo ndiye bibi yangu ambaye nampenda, anaitwa Edith,
She's called Edith. We have a son and a son.
na tuko na kijana na kijana
We have two sons,
na tuko na vijana wawili na tunashukuru Mungu.
and we bless the Lord. I want us to go to the Word of God today.
Nataka tuende kwa neno la Mungu, na hii ni wiki ya misheni,
It's a missions week. And our message today is titled Kingdom Ambassadors.
na ujumbe wangu siku ya leo ni juu ya kuwa ambassador, mabalozi wa ufalme,
Mabalozi. From 2 Corinthians chapter 5,
kutoka Wakorintho wa pili 5
from verse 18
kutoka mstari wa 18 mpaka mstari wa 20,
to verse 20. That scripture we'll read in both Kiswahili and English.
na tutasoma kwa Kiswahili na pia Kizungu,
We are later on going to look at other scriptures
na pia tutaangalia scripture ingine ama maandishi mengine katika Luka 10.
in Luke chapter 10. So we'll start with 2 Corinthians chapter 5,
Tuanzie Wakorintho wa pili 5
from verse 18
kutoka mstari wa 18
up to verse 20.
mpaka mstari wa 20.
The Bible says, all this is from God,
Na Biblia inasema hayo yote yatoka kwa Mungu
who reconciled us to himself
ambaye alitupatanisha kwake yeye
through Christ and gave us the ministry of reconciliation.
kupitia Yesu na akatupatia huduma ya kupatanisha.
From verse 18.
Kutoka mstari wa 18.
All this is from God, who reconciled us to himself through Christ
Yote ni kazi ya Mungu mwenye kutupatanisha sisi naye kwa njia ya Kristo
and gave us the ministry of reconciliation.
na kutupa jukumu la kupatanisha.
That God was reconciling the world to himself in Christ,
Mungu amekuwa akiupatanisha ulimwengu naye kwa njia ya Kristo
not counting men's sins against them,
bila kutia maanani dhambi zao binadamu.
and he has committed us to the message of reconciliation.
Yeye ametupa ujumbe kuhusu kuwapatanisha watu naye.
We are therefore Christ's ambassadors,
Basi sisi tunamwakilisha Kristo,
as though God were making his appeal through us.
naye Mungu mwenyewe anatutumia sisi kuwasihi nyinyi.
We implore you on Christ's behalf,
Tunawaombeni kwa niaba ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
be reconciled to God. Just before I go far, please, my interpreter, greet the congregation.
Kabla niendelee, asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mugo Joshua Anthony, nimeokoka. Bwana asifiwe. Na nimeoa, bibi yangu hakuweza kukuja leo kwa sababu tuko na wageni nyumbani, lakini next Sunday naamini tutakuwa pamoja. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Now the word of God says God has given us a ministry of reconciliation.
Biblia inatuambia kwamba Mungu ametupatia huduma ya upatanishi.
The preceding verses talk about us being made new in Christ.
Hapo mbeleni Biblia inatuambia kuwa mpya ndani ya Kristo.
Verse 17 talks about, for we are a new creation.
Mstari wa 17 inaongea juu ya kuwa wapya ndani ya Kristo.
And the verse is specific that we are a new creation.
Na Biblia inatueleza kwamba sisi ni viumbe vipya.
So we are not a refurbished version.
Kwa hivyo sisi si
Hatujafanyiwa ufundi.
hatujafanyiwa ufundi.
We are new in Christ.
Sisi tuko wapya ndani ya Kristo.
We are not people who have been picked from the world
Sisi hatujachukuliwa kutoka dunia na tukafanywa ukarabati kiasi ili tukue wa Kristo.
and dusted a bit so that we become Christian. The Bible says that we are new.
Biblia inatuambia kwamba sisi ni watu wapya.
And because we are new, we are given a ministry of reconciliation.
Na kwa sababu tuko wapya tumepatiwa huduma ya upatanishi.
Now, a ministry of reconciliation is a delicate ministry.
Na huduma ya upatanishi ni huduma ambayo ni ya uangalifu sana.
It is a ministry that brings two sides together that are not at terms.
Ni huduma ambayo inaleta mambo mawili ambayo hayashikani.
So if today you are told that you have been appointed as the chief reconciliator,
Kwa hivyo leo ukiambiwa kwamba wewe umepatiwa jukumu ya kuwa mtu ambaye atapatanisha,
say like in the South Sudan conflict,
tuseme kama vile South Sudan wamekuwa wakipigana,
it means that you go there with a lot of care.
inamaanisha unakuwa na uangalifu
And you go there expecting
na unaenda pale ukitarajia
that there are two people that are apart.
ya kwamba kuna watu wawili ambao wanapigana.
Now, what is the basis of this?
Na nini umuhimu ya hii?
Man has been separated from God because of sin.
Mtu amekuwa ametenganishwa na Mungu kwa sababu ya dhambi.
Sin has made man to be detestable to God.
Dhambi ilikuwa imefanya mtu ambaye akue ya kwamba hatakikani hata mbele za Mungu.
But the same God has decided to reconcile man to himself.
Lakini Mungu yule yule ameamua kupatanisha huyu mwanadamu kwake yeye.
And so we normally say that salvation is a divine decision of God.
Kwa hivyo tunasema wokovu ni kitu ambacho kimepangwa sawa sawa na Mungu.
There is nothing that we do.
Hakuna kitu ambacho sisi hufanya,
We cannot achieve it by works.
hatuwezi kupata hiyo wokovu na matendo.
We cannot achieve it by how hard we do things.
Hatuwezi kuipata kwa vile tunafanya mambo kwa kujitolea.
It's been given to us for free.
Tumepatiwa bure.
So we live for free in this evangelism.
Kwa hivyo hata tunaishi kwa bure tu, kwa hii hata kuhudumia watu waokoke.
We live for free in this grace.
Tunaishi kwa bure katika hii neema.
We have received it for free.
Tumepokea bure.
So we are not the superstars in this story.
Kwa hivyo sisi si watu wa shupavu katika hii ujumbe.
God is the superstar.
Mungu ndiye mtu shupavu.
He is the one who reached out to us.
Yeye ndiye alitufikia
And then he gives us this ministry.
na akatupatia hii huduma,
And he says that this is a ministry that he has given us for reconciliation.
na akatuambia kwamba ametupatia hii huduma kwa upatanishi.
So wherever you are in the marketplace,
Kwa hivyo pahali popote ulipo katika mahali unapofanya kazi
or wherever you are in business,
ama pahali unafanya biashara,
the first thing that you are is that you are a reconciler between God and man.
wewe kitu ya kwanza, wewe uko katika mahali ulipo, wewe ndio unapatanisha kati ya Mungu na wanadamu.
That is why we speak words of grace.
Kwa hivyo ndio sisi hunena maneno ya neema,
That is why when people are impaired and broken, we help to bring them up.
na ndio maana tunakipatana na watu ambao wamevunjika tunawainua,
You know, our Lord is a gentle God.
kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye ni mpole.
He says a gentle shoot I'll not break.
Na anasema ya kwamba hiyo mbegu ambayo inachipuka sitaivunja,
That it is delicate, I see it.
hata kama ni haina nguvu naiona, lakini nitaitengeneza.
But I'd rather repair it. Therefore, we are number one reconcilers.
Kwa hivyo sisi ni watu wa kupatanisha nambari moja.
And most of the time, because we are in a missions week,
Na kwa sababu hii ni wiki ya mishoni,
and we are going to be urging you to reach out to somebody,
na tutawahimiza ya kwamba ufikie wale wengine,
wherever you be, whether in the marketplace, whether in business, whether at school, at whichever level.
na pahali popote utakuwa, kama ni biashara ama pahali unafanya kazi,
What the message that is there for grace in this week
na ile ujumbe tuko nayo ya neema hii wiki
is a message of a reconciler.
ni ujumbe ya upatanishi.
Somebody who is humble.
Mtu Ambaye amenyenyekea,
Not a salesperson who must get you to sign on the dotted line.
si mtu wa kuuza vitu ambaye anakusukumia ili uweze kusaini ama kuweka signature.
That is not kingdom diplomacy.
Hiyo si ile tunasimamia katika ufalme.
You know, one of the trades that requires a lot of skills is sales.
Na unajua katika ile kitu inakuwa inahitaji ushupavu ni katika kuuza vitu.
You know, sales, if you get a good salesperson in a business, your business is almost like 60-70% sorted.
Kwa sababu ukipata mtu anajua kuuza vitu katika biashara yako, utakuwa umenawiri katika hiyo biashara.
Because in every business you need to push sales.
Kwa sababu katika biashara yote lazima ukuwe na uuzaji na watu wa kusaidia katika hiyo uuzaji.
And in every respect, the more volumes you sell, the more revenues you have.
Na vile unauza ndivyo unapata pesa mingi.
But this is not the way our kingdom operates.
Lakini si hivyo katika ufalme wetu.
We do not push sales for the Lord.
Sisi hatusukumi hiyo kuuza kwa ajili ya Mungu.
Or we get agents and go.
Hatuchukui watu ambao wataenda kusukumia hiyo katika ufalme.
We've gone for mission sometimes.
Tumeenda katika misheni
Brethren have gone and preached,
na watu wameenda wakahubiri
and they have come back from door to door with nothing.
na wakarudi kutoka kwa mlango hadi mwingine bila kupata mtu ameokoka.
And some others have come with like 10.
Na wengine wamerudi ni watu kama 10 wameokoka.
And I've seen some people celebrate 10 and sometimes, belittle the ones that didn't get anything.
Na unakuta wengine wakifurahia kuna watu 10 wameokoka na wengine wanasikia wako chini, wengine hawajaokoka.
But that's not our push.
Lakini hiyo sio kazi yetu ya msukumo.
It is a ministry that we reconcile.
Sisi ni ujumbe wa upatanishi.
Point number 2, we are ambassadors.
Na kitu ya pili, sisi ni tunawakilisha, ni mabalozi.
Sisi ni mabalozi. We are ambassadors of Christ on this earth.
Sisi ni mabalozi wa Yesu katika hii dunia.
The Bible says in the verse of 20,
Biblia inasema katika mstari wa 20,
we are therefore Christ's ambassadors,
sisi ni wapatanishi ama wabalozi wa katika Kristo.
as though God was making his appeal through us.
Na ni kama Mungu alikuwa anaulizia kupitia sisi.
I like the way ambassadors are treated in this country.
Ninapenda vile mabalozi hufanywa katika hii nchi yetu.
You know, they drive with cars that have flags.
Na wanaenda na magari ambayo yako na bendera.
To make matters worse, their flags are not of our country.
Na kabisa wanakuwa na bendera ambayo si ya nchi yetu, ni ya nchi nyingine.
They are of a different country. If you want to know it's difficult to drive in this country with a flag, attempt.
Na kama unataka kujua kwamba ni ngumu kutumia bendera katika hii nchi kwa barabara, jaribu uweke moja kwa gari yako.
There are declarations made that there are only specific people who can put on flags in cars.
Na kwa sababu imeambiwa kwamba ni watu kadhaa ambao wako na kazi fulani watatumia hizo bendera.
But see what we have.
Na angalia sisi tuko na nini?
We are ambassadors of Christ.
Sisi ni mabalozi wa Yesu.
We have some privileges
Tuko na nafasi ya kipekee katika hii dunia.
in this world. One of the things that ambassadors do in the countries that they are
Na kitu moja mabalozi hufanya katika ile nchi ambao wako
is that our country funds them in the country that they are in.
ni kwamba mabalozi hao hushikiliwa na kifedha na nchi ambao wametoka.
So they are sponsored by our country. When we read our budget, we allocate for embassies.
Kwa hivyo wakati tunasoma bajeti tunachukua pesa fulani ya kuwashikilia katika nchi ile wako.
So I want to tell you, brothers and sisters, we are using heavenly resources.
Na kwa hivyo nataka kuambia ndugu na dada zetu ya kwamba tunatumia resource ama tunatumia mali ya mbinguni.
We have kingdom resources with us.
Tuko na mali ambayo imetoka mbinguni pamoja na sisi.
We can access the resources of the kingdom while we are here on earth.
Tunapata rasilimali ya mbinguni tukiwa hapa duniani.
That is why you have the money that you have.
Kwa hivyo tuko na hiyo pesa ambayo tuko nayo.
That is why you have the job that you have.
Na kwa hivyo tuko na hiyo kazi ambayo uko nayo.
And bless the Lord, if you drive a car, you have a kingdom resource.
Na kwa hivyo bariki Mungu, hata ukiwa na gari kuna kitu umepokea kutoka mbinguni.
If you have a good bank account, you have a kingdom resource.
Na kama uko na akaunti ambayo iko na pesa, uko na kitu umepokea mbinguni.
Because you have been given an access to heavenly resources.
Kwa sababu umepatiwa kufikia kwa ufalme wa mbinguni Yake.
And you are an ambassador here on earth because the resources of heaven have been put up for you.
Na wewe uko na mali hapa duniani kwa sababu kuna mali ambayo umewekewa juu mbinguni.
So please use these resources for the sake of your kingdom.
Kwa hivyo tumia hii mali kwa ajili ya hii ufalme wako.
You are God's ambassador.
Wewe ni balozi wa Mungu.
Can you please show up for duty?
Wewe onekana katika hiyo kazi.
Do not stay as if you stay in the world.
Usikae kama unakaa kwa dunia
When we are in the marketplace
wakati tuko katika dunia na tunaeneza ufalme
and there is kingdom business there,
na kuna ufalme wa Mungu unaendelea.
when they ask in that office, who can pray for us?
Wakati tunaulizwa katika ofisi, nani atatuombea?
That is kingdom business.
Hiyo ni ufalme, ni kazi ya ufalme.
I do not see why there should be a challenge
Sioni itakuwa changamoto namna gani
when we have Christians out there in the marketplace
wakati kuwa na Wakristo pale katika dunia,
and when people ask who will pray for us,
na wakati watu wanauliza nani atatuombea,
everybody starts staring around.
na watu wanaanza kuangaliana.
It is kingdom business.
Ni biashara ya ufalme.
The Lord requires that we show up for duty.
Mungu anahitaji tuonekane katika hiyo kazi.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Shall we have the kingdom resources with us? Yes.
Sijui kama nitakuwa na hiyo mali ya ufalme, ndio
Shall we use these kingdom resources for His will? We should.
tutaitumia hii mali kwa sababu ya vile angetaka, ndio tunafaa kufanya hivyo.
I've seen diplomats.
Na nimeona watu ambao wanawakilisha,
One of the things that I've seen ambassadors do is call press conferences.
nimeona mabalozi wakiita mkusanyiko
And when they call press conferences,
na wakiita mkusanyiko wa habari.
I've seen the U.S. ambassador
Nimeona balozi wa US
read a statement
akisoma ujumbe na akiwa na nguvu,
with all boldness and says the U.S. government says.
na anasema ya kwamba US, serikali ya US inasema hivi,
He says the United States government does not support the current ongoings.
na anasema ya kwamba serikali ya US haishikilii hii mambo ambayo inaendelea.
That is us for the kingdom.
Na hiyo ndiyo sisi katika ufalme
We can communicate what our God says here on earth.
tunaweza eneza vile Mungu anasema hapa duniani.
Why? Because we have been with him in prayer.
Na kwa nini? Kwa sababu tumekuwa naye katika maombi
Because we have had fellowship with him.
na tumekuwa na wakati na yeye,
That is why intercessors are able to make declarations.
na ndiyo maana hata wale wanaomba wanaweza kutangaza mambo.
You can see that there is a bit of fighting and commotion in the country.
Unaona kuna kupigana katika nchi yetu.
You go to a church for a kesha,
Unaenda katika mkesha
you hear an intercessor declaring peace in this Kenya.
na unasikia mwombezi akisema wacha kuwe na amani nchini,
He goes ahead and declares that this is a country that shall enjoy the peace of the Lord.
na anaendelea kusema ya kwamba hii nchi itaweza kuona uzuri wa Mungu,
Because that person is speaking kingdom oracles.
kwa sababu huyo mtu ananena mambo ya mbinguni,
And that person is an ambassador of a different kingdom.
na huyo ni balozi ambaye ni wa ufalme mwingine.
Now, the other thing that ambassadors do,
Na kitu ingine mabalozi hufanya
and I put here specifically, is that they never embarrass their state.
na ya kwamba
Nchi yao.
haweki nchi yao aibu.
Whether their country is doing badly or nice,
Kama nchi yao inafanya vizuri ama vibaya,
they will always show up for their country in a very positive way.
kila wakati wataonyesha aibu, bali wataonyesha uzuri wa nchi yao.
Now, I normally say this to myself.
Na vile kusema mimi, sisi ni Wakristo, tuko pale katika duniani, na wengine wako kwa mashule, wengine wako katika colleges, wengine wako na wanafanya kazi nzuri sana.
We are Christians. We are out there in the marketplace. Some are in school. Some are in colleges. Some have beautiful careers. I normally think if you are a Christian with a career,
Na mimi husema kama wewe ni Mkristo na uko na kazi fanya,
you better have that career and do it to excellence,
ni vizuri kufanya hiyo kazi na ufanye hiyo kazi nzuri kabisa,
so that you represent the kingdom well.
ili uweze kuwakilisha ufalme vizuri.
If you are an accountant, you be an accountant par excellence.
Na ukiwa wewe ni mtu wa kuweka hazina, unaweka zile hazina vizuri na vile vizuri hata ikiangaliwa na watu.
If you are an engineer, you be an engineer par excellence.
Ukiwa na wewe ni mhandisi, unakuwa mhandisi na mhandisi amekamilika kabisa.
If you are a doctor, you are a doctor par excellence.
Na kama wewe ni daktari, uko na daktari umefanya kazi nzuri kabisa.
So the kingdom of God
Ili kwamba ufalme wa Mungu usikuwe unaonewa, uko na shida ya kwamba vile wale wanawakilisha wanaonekana wako na shida.
does not suffer misrepresentation. Some time ago, long time ago, we were in the university.
Na kuna wakati tulikuwa university
And sometimes people used to say that they don't like Christians because Christians look backward.
na watu walikuwa wanasema kwamba wapendi Wakristo kwa sababu Wakristo huonekana wako nyuma.
Sometimes they come to the university, they have never seen a computer.
Na wakati mwingine wanakuja kwa university hawajaiona kompyuta.
There are those things that we encourage ourselves and say the Lord has taken us far.
Na kuna mambo ambayo sisi hujitia moyo tunasema Mungu ametufikisha,
We shall see things that we've never seen. It's okay.
tutaona mambo ambayo hatujaona ni sawa.
Now, when we go there, they thought Christians don't know about internet, they don't know about email, they don't know about computers.
Na wakifika pale wanafikiria Wakristo hawajui juu ya email, hawajui juu ya barua pepe, hawajui juu ya internet, hawajui ya mambo.
They thought Christians are just like that.
Wanajua Kristo wako tu hivyo.
So I got a chance to be a class representative of that class.
Kwa hivyo siku moja nikapata nafasi ya kuwa ndiye nasimamia ile class tulikuwa.
And we gathered Christians
Na tukashikana pamoja wa Kristo katika ile class.
in that class. We formed a fellowship.
Na tukakuwa na fellowship.
And then one of the brothers challenged us.
Na ndugu mmoja akatutia changamoto,
Why can't we be the best in this class?
kwa nini tusikue sisi ndio hodari kabisa katika hii class?
He says, he told us people in campus are always worried by investments.
Na tukasema watu katika campus wanaogopa katika kuweka investment ama kuweka pesa ili itoe pesa ingine pahali.
And we sat down and we discussed and we asked, why can't we invest in the stock exchange even?
Na tukasema kwa nini tusiiweke mali yetu katika Nairobi Stock Exchange?
The few that we were.
Na watu wachache ambao tulikuwa
And we gathered some money, we put it in the stock exchange.
tukashikana watu kiasi tulikuwa nao na tukaweka pesa yetu katika Nairobi Stock Exchange.
And then when we came, we were given, after some time, we were given a very difficult assignment
Na tulipokuja baadaye tukapatiwa kazi ngumu na mmoja lecturer ambaye alikuwa anatufundisha.
by one of the lecturers. Part of our course was doing software.
Na kazi moja ilikuwa kutengeneza software.
So he required us to make a computer game,
Na akatutaka tufanye computer game ama
to code and design a computer game using a computer code.
kutengeneza computer game ama game ama ya computer.
And the assignment was simple, that we were to make a car
Na ile tulikuwa tutengeneze gari
moving around a track,
ambayo inazunguka
a normal racing track.
na inazunguka kwa njia ambayo huenda round.
And that car should have gone at least round 3 times.
Na hiyo lazima ingezunguka kama mara tatu.
For anybody who understands software, you know that is difficult.
Kwa mtu ambaye anaelewa vile kuweka kompyuta, kuchora uone game, utajua kwamba hiyo ni ngumu.
And so we formed a group and started discussing.
Kwa hivyo tukakusanyika tukaanza kuongeleshana.
And some of our colleagues, the way that assignment had been done through years, because it was always done every year.
Kwa hivyo wengine walikuwa wamefanya kwa sababu inafanyangwa kila mwaka.
When we consulted the ones who were ahead of us,
Wakati tuliuliza wale walikuwa wamefanya mbeleni, wakatuambia
they told us, guys, get out here in town, pay somebody 5K.
nyinyi endeni hapa town mtulipe mtu 5,000.
There are guys out here who are looking for marketing, for coding.
Kuna watu huko nje wanatafuta pesa kama hiyo wawasaidie.
They will give you that program, you will be done with that assignment.
Watakupatia hiyo program na mmalize.
But we were not willing to go that route.
Lakini sisi hatukuwa tunakubali kuenda na hiyo.
We were willing to try.
Tukasema lazima tujaribu.
So we started and we started and we started doing the codes and trying.
Na tukaanza na tukajaribu.
By the end of it, we had something.
Na tukimalizia tulikuwa na kitu.
We had a good box
Tulikuwa na sanduku ambayo ilikuwa inakaa kama gari.
to represent a car. And we had a good circle
Na tulikuwa na mviringo ya kuonyesha hiyo mzunguko.
to represent a truck. And we had our box going round that circle.
Na tulikuwa na ile sanduku inazunguka katika hiyo mviringo.
The lecturer looked at that assignment
Lecturer akatuangalia
and he said, these are the only students who have done this assignment.
na akasema hao ndio pekee wamefanya hii assignment.
He gave us A's in that
Akatupatia A katika hiyo
Out of that, the rest of the class started getting attracted.
Na kutokana na hiyo, na wengine katika hiyo class wakaanza kuvutiwa
They started getting attracted to this fellowship.
na wakaanza kuvutwa na hii ushirika,
They heard that these guys have some investment in the stock exchange.
na wakasikia watu walikuwa wameweka hata pesa katika Nairobi Stock Exchange.
These guys are attempting very difficult assignments.
Hao watu wanajaribu mambo magumu,
These guys sit at the front during exam.
na hao watu kaa mbele wakati kunafanywa exam,
Kwanza for me, the front seat was always reserved.
kwa sababu kama mimi nilikuwa nakaa pale mbele kabisa,
I used to sit, there was another guy called Jenga who used to sit. We were just at the front, we will not dab, we will do this thing even if it's difficult.
tulikuwa tunakaa pale mbele na hatukuwa na Mwakenya ya kutusaidia,
And God is faithful, we all passed.
na sisi sote tulipita.
So when we are ambassadors, God calls us to be Christians par excellence.
Kwa hivyo tukiwa sisi ni mabalozi, Mungu ametuita tukue tuko mbele.
Sometimes I get disturbed when you see Christian professionals who in their career, they don't tend to get it so well.
Na mimi katika hata kufanya kazi zetu, mimi husikia nimeshtuka wakati Wakristo hawajajitolea katika kazi zao kufanya kazi nzuri.
You've got a Christian engineer who cannot fix this.
Unakuta engineer ama mhandisi Mkristiano hawezi fanya hivi.
You've got a Christian accountant who will always mislead you on your taxes.
Unakuta Mkristiano ambaye ni wa account ambaye anakupotosha katika hesabu,
Makes you pay more VAT than you should.
anakufanya ulipe zaidi kuliko vile unafaa kulipa ushuru.
And you've got all these things. We are Christ's ambassadors.
Na kwa hivyo katika hii mambo yote sisi tunashikilia ama tunawakilisha Yesu,
As if God is making his appeal to the world through us.
na ni kana kwamba Mungu anapitia kwetu katika kuongelesha dunia.
So wherever we are, God asks us to be excellent.
Kwa hivyo pahali tulipo, Mungu anataka tukue tuko wa mbele.
Can you turn to your neighbor mwambie, mimi ni balozi. Je, wewe?
Geukie mwenzako mwambie mimi ni balozi, na je wewe?
The Lord calls us wherever we are
Mungu anatuita pahali tulipo ya kwamba hii ufalme
that this kingdom, we must represent him all the time.
lazima tumwakilishe kila wakati.
That is why it's good to see Christians succeed.
Na ndio maana ni mzuri kuona Wakristo wakiendelea mbele.
It is good to see them live in good houses.
Ni vizuri kuona wakiishi katika nyumba mzuri.
It is good to see them drive good cars.
Ni mzuri kuona wakiendesha magari mazuri.
It is good to see them take steps and steps of advancement in their lives.
Na ni mzuri kuona wakichukua hatua na ingine katika maisha yao.
And it is good to see them go to America. Praise the Lord.
Na ni vizuri kuona wakienda Amerika.
Now, I want to go to the second part of Luke chapter 10 from verse 1 to 9.
Nataka kwenda Luka 10 mstari wa
Luke chapter 10 from verse 1 to 9.
Luka 10 mstari wa kwanza hadi 9.
It's a missions week. We will talk so much about missions and reaching out and being effective even in the marketplace and in any other place that we are in.
Na hii ni wiki ya mishoni na tutaongea juu ya hiyo, na pia katika kuwa tumewakilisha Yesu katika mahali tunafanya kazi.
It's a long passage. It will take a lot of time to read.
Na hii ni ujumbe mrefu,
I'll just read in English and then we'll go through it.
nitasoma kwa Kizungu alafu tutaendelea.
After this, the Lord appointed 72 others and sent them two by two ahead of him to every town and place where he was about to go. He told them, the harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field. Go, I am sending you out like lambs among wolves. Do not take a purse or bag or sandals, and do not greet anyone on the road. When you enter a house, first say, peace to this house. If a man of peace is there, your peace will rest on him. If not, it will return to you. Stay in that house, eating and drinking whatever they give you, for the worker deserves his wages. Do not move around from house to house. When you enter a town and are welcome, eat what is set before you. Heal the sick who are there and tell them, the kingdom of God is near you. Now Jesus sends out 70 disciples
Yesu anawatuma wafuasi 70
ahead of him where he was about to go.
mbele yake pahali popote alikuwa anaenda, na akawaambia jambo
And then he tells them something that is a truth until today.
ya kwamba imefikia, ni ukweli mpaka leo,
The harvest is plentiful, but the workers are few.
mavuno ni mengi lakini wavunaji ni wachache.
Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into harvest field.
Kwa hivyo mwombeni mwenye shamba atume wavunaji shambani mwake.
And it is a reality of our time.
Na hiyo ndio ukweli katika wakati wetu.
Very few have responded to the call of Christ to always reach out to others.
Ni wachache wamesikia hiyo ujumbe ya kufikia wengine.
The Bible does not call us to be good Christians on Saturday and Sunday.
Biblia haijatuita tukue Wakristo wazuri Saturday na Jumatatu.
It calls us to be very good Christians on Monday, Tuesday, Wednesday.
Inatuita tukue Wakristo wazuri kila wiki yote.
And therefore he says, I'm sending you like lambs amongst wolves.
Na kwa hivyo anatuita tukue kama wanakondoo katikati ya mbwa mwitu.
What lambs have is that lambs are very meek.
Wanakondoo wanakuwa wako watu wamenyenyekea.
Whenever they are faced with aggression, they do not respond with aggression.
Na wakati wamekutana na shida ama kitu inafanya inaleta taabu, hawakui na hiyo
They do not respond kwa vita wakipigwa na vita.
hawakui wa kurudisha vita wakati wanakutwa na vita.
And so he says that he sends us
Na kwa hivyo anasema anatutuma kama wanakondoo katikati ya mbwa mwitu.
like lambs amongst wolves. And then I take a lesson from the verse that says, do not take purse or bag or sandals.
Na hapo anasema ya kwamba usichukue kitu, usichukue begi ama usichukue hata usichukue begi ama usichukue hata sandals.
And he says, do not greet anyone on the road.
Na usisalimie mtu yeyote njiani.
Now, what that scripture says to me,
Na hii inasema nini?
that scripture tells me in anyone who wants to reach out,
Kwangu ati yeyote ambaye anataka kufikia wengine,
whether in the marketplace or in business or at home,
na kama ni kwa biashara ama pahali popote alipo,
the most important thing is not physical preparation.
na kitu muhimu si vile unajiandaa kimwili.
The most important thing is your spiritual preparation.
Ile ni muhimu ni ya kiroho, vile umejiandaa.
If you are praying to God every day
Kama unaomba kwa Mungu kila siku
and you're reading the Word of God every day,
na unasoma neno la Mungu kila siku, haikui iko ngumu
it doesn't become difficult to tell anybody about Jesus,
kuambia mtu yeyote juu ya Kristo,
because the message is flowing in you.
kwa sababu hiyo ujumbe iko ndani yako.
The message is settled in you.
Hiyo ujumbe iko ndani yako.
And then he says that when you enter a house, as we shall be entering,
Na Biblia inasema kwamba unapoingia kwa nyumba moja, vile tutakuwa tunaingia,
the way we'll be doing next week,
vile tutafanya hii wiki ijayo,
he says, first say peace to this house.
kwanza useme wacha amani ikue kwa hii nyumba.
We've gone to a lot of missions and door to doors to different places.
Tumeenda mishoni mahali kadhaa,
And I've seen some approaches that sometimes do not always yield a positive response.
na nimeona wakati mwingine vile tunatangulia, wakati mwingine unaweza tangulia vibaya.
Because Jesus tells them, when you enter a house, say, peace be to this house.
Na Yesu anasema wakati unaingia kwa nyumba, sema kwanza wacha amani iwe kwa hii nyumba.
A very positive approach.
Na hiyo ni ambayo inaangalia mambo mazuri mbele.
To bring peace to a house
Kuleta amani kwa nyumba
means that you will not be chased away.
inamaanisha hautafukuzwa.
But in this era
Lakini wakati kama huu ambao tuko na evangelist ambao wako na moto,
of radical evangelists, sometimes you get guys carrying Bibles
unakuta wakati mwingine wainjilisti wamebeba Biblia na wanajenga kwa jinsi ambayo inafanya mtu aogope.
in a very scary way. And we all did it.
Na sisi tulifanya hiyo yote,
And the moment that Bible is carried like that,
na vile imebebwa hivyo,
the moment you see somebody and greet them,
ukiona mtu na unamsalimia, wanaona ni kama wamewekwa kwa kona.
they think they are cornered. But look at the approach that Jesus proposes.
Lakini angalia vile Yesu
He gives a simple approach and says, peace be to this house.
anasema ya kwamba wakati unafika pale, sema amani iwe kwa hii nyumba.
If you put that together with what we've read about reconciliation,
Na ukishikana hiyo na ile tumesoma juu ya upatanishi,
you see a ministry that Jesus is talking about.
utaona huduma ambayo Yesu anaongea juu yake.
One time we were in a mission, I think in Meru,
Wakati mmoja tulikuwa misheni Meru
and we had been taught a lot of things.
Na tulikuwa tumefundishwa mambo mengi.
Some of them were not correct, others were correct.
Pengine alikuwa ambayo ni ya ukweli na ingine si ya ukweli.
And so we had been told that names have meanings.
Na tukaambiwa kwamba majina huwa na vile inamaanisha.
For example, we were told if you am called Wanjohi,
Kwa hivyo nikiitwa Wanjohi
it means that that name is not good.
inamaanisha wewe ni mlevi ama ni wa pombe, kitu kama hiyo.
It could lead you to be a drunkard.
Na inaweza fanya ukue wewe ni mlevi.
So we went full of fire.
Na kwa hivyo tukaenda na moto.
And we had these lessons just the other time.
Na tulikuwa tumefundishwa hii maneno.
We found a lady.
Tukakuta dada moja, tukamhubiria.
We preached to her. In the middle of preaching,
Na katikati ya mahubiri tukamuuliza jina yako ni nani?
we asked her, what is your name? She told us, I'm called Kadambi.
Akatuambia mimi naitwa Kadhambi.
The other brother just paused there.
Na huyo ndugu mwingine akasimamia hapo.
Wait, madam, you said you are called
Akamuuliza, na umesema unaitwa aje?
Kadambi.
Kadhambi.
Said that name must change today.
Akasema hiyo jina lazima ibadilike leo.
I don't know whether you've ever seen young men on fire.
Sijui kama ushaiona vijana wakiwa kwa moto.
And so we told her, your name from today
Na tukamwambia kutoka siku ya leo hiyo jina yako haitakuwa Kadhambi, itakuwa Kawera.
shall be Kawera. And we laid hands on her and baptized her name.
Na tukamwekelea mikono na tukambadilisha jina.
And we told her, you are changed in Jesus' name.
Tukamwambia umebadilika katika jina la Yesu.
We went back to the mission station.
Na tukarudi katika misheni, katika station, na tukaambia wengine vile tumefanya ushindi.
We reported our victory in the Lord. One sister
Na dada mmoja akasema, akatuangalia, akatuambia kinyinyi.
looked at us. Akatuambia, haki nyinyi. Haki nyinyi. Haki mnafanya. She told us Kadhambi in Kimeru means somebody who likes washing.
Na akatuambia kwamba kwa Kimeru Kadhambi ni yule mtu anapenda kuosha,
That is a very clean person.
na huyo ni mtu msafi.
And out of nowhere,
Na kutokana na
we had changed her name
tulikuwa tumebadilisha jina
and told her, you shall not be called Kadhambi again.
na tukamwambia hutaitwa Kadhambi tena.
We had to go back to the lady.
Tulimrudia tukiwa tumenyenyekea,
Very humble people, telling her, we do not come from Meru.
tukamwambia hatutoki Meru, jina yako iko sawa sawa, ile unahitaji ni Yesu.
Your name is okay. All you need is Jesus. That is the thing. Young men who are on fire are good.
Na hiyo ndio mambo, vijana ambao wako moto ni wazuri,
But I normally say it's better to have a young man on fire.
lakini mi husema ni afadhali kuwa na kijana ambaye ako juu ya ako moto,
Muwaitane, muwarudishe, muwaambie, we umeenda sana, come.
na wakati wameenda sana afadhali unawarudisha,
Than to have one who is doing nothing.
lakini badala ya kuwa mmoja ambaye hafanyi kitu yoyote.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the approach that Jesus proposes
Kwa hivyo vile Yesu anasema
is peace be to this house.
ni kwamba amani iwe kwa hii nyumba,
And then he says, if a man of peace is there, they will receive him.
na anasema ya kwamba kama kuna mtu wa amani pale atapokea hiyo amani.
In verse 9, he proposes
Na mstari wa 9 anasema
that you tell them the kingdom of God is near you.
mwambie kwamba ufalme wa Mungu uko karibu na nyinyi.
Simple message, but powerful.
Na hiyo ni ujumbe ambao unaonekana kidogo lakini wa nguvu.
Entering somebody's house na kuambia ufalme wa Mungu umewakaribia.
Kuingia na kusema ufalme wa Mungu umewakaribia.
And simply asking them, can we pray for you so that you may receive this kingdom?
Na ni kama kuambia tuombe na nyinyi ili ufalme huu uwakaribishe.
It is not complicated.
Si jambo ngumu.
I've seen us go to missions and sometimes the approach,
Na wakati mwingine nimeona tumeenda kwa misheni na vile tumetangulia,
you start telling people about Jonah and the fish that swallowed him for 3 days.
na unaanza kuambia juu ya Jona na ile samaki ilimmeza siku 3.
It is scary.
Anaanza kuogopa.
Those things people learn after they come to the kingdom.
Na hiyo mambo wanajua baada ya kuingia ufalme.
The message of the gospel is simple.
Na habari ya wokovu ni rahisi.
The kingdom of God is near you.
Na ufalme wa Mungu uko karibu na nyinyi.
And God wants you to receive it.
Na Mungu anataka uupokee.
The message of the cross is Jesus crucified,
Na ujumbe wa msalaba ni kwamba Yesu aliwekwa kwa msalaba, Yesu akakufa,
Jesus died, and Jesus has resurrected.
na Yesu alifufuka.
And is the hope of all glory.
Na yeye ndiye utukufu, yeye ndiye tunategemea la Wetu.
If anybody receives Jesus, he has received the glory of God.
Na mtu yeyote akipokea Yesu amepokea utukufu wa Mungu.
Verse 7, he says, if you are welcomed in a house, stay in that house.
Na mstari wa 7 inasema ukikaribishwa kwa nyumba, kaa katika hiyo nyumba,
Eat what they will give you.
kula kile chochote atakupatia,
Do not move around from house to house.
msitoke kwa nyumba mkienda kwa ingine.
This is where Joshua engineers talk and come in.
Na hapa ndio wahandisi kuja, na tunaenda kwa misheni, na unaenda na gari mzuri,
You go for a mission. You are driving a nice car. You are given a very humble accommodation.
unapatiwa pahali ambapo unalala na ni pahali si pazuri sana.
You are given an accommodation to sleep on the floor.
Unapatiwa pahali unalala kwa floor,
And you are given very humble food to eat.
na unapatiwa chakula ambao si ile mzuri sana.
And because you have some bit of money,
Lakini kwa sababu uko na pia hata kama uko na pesa,
you decide to move away and look for a lodging.
kwa sababu uko na pesa unaamua mimi sikuli, wacha niende nitafute mahali nitalala.
But how shall you minister to those people if you do that?
Lakini wewe utaweza kuwahubiria hawa aje ukifanya hivyo?
This scripture proposes that you accept the humility of those that you reach to.
Na hii ujumbe inatuuliza tupokee ile kidogo ambao wako nayo.
That you leave your big self behind
Uachane na ukuu wako nyuma
and walk to the mission ground as a humble person.
na uende pale katika misheni ukiwa mtu amenyenyekea.
That you do not go there as somebody who owns this and that.
Na usiende mahali pale kama mtu ambaye ako na hii na ile ingine.
Or you do not go there as a person who stays in a five-star estate.
Na usiende pale kama mtu ambaye anakaa katika estate ambayo iko juu.
This word of God proposes that where you are welcome,
Na hii ujumbe inatuambia pahali utapokelewa
in the circumstances that your host is in,
katika ile uhali ile yule amekupokelea yuko, kaa katika ile uhali, nyenyekea
stay in that circumstance. Humble yourself and minister the grace of God.
na uweze kueneza hiyo neema ya Mungu.
I know a missionary who visited a friend in Kikuyu.
Najua missionary mmoja alitembelea mmoja pale Kikuyu, anatoka kutoka US,
He comes from the US. He came and lived such a simple life.
akakuja na akaishi maisha ambayo yako chini,
He has taught his children even how to weave small ropes from sisal.
na amefundisha hata watoto wake vile wanatengeneza
Kamba kidogo kutoka kwa sisal.
kamba kutoka kwa sisal.
And those children used to do that every day.
Na hao watoto wake walikuwa wanafanya hivyo kila siku,
Make small things here and there.
wanafanya vitu ndogo hapa na pale,
Be able to interact with African children in a very normal way.
na wanaweza kuongea na watoto wengine wa Kiafrika na kwa njia ya kikawaida.
So the host thought that he must be coming from a very humble background back in the US.
Na yule ambaye alikuwa amemkaribisha akafikiria hata yeye pengine ametoka mahali pako chini huko US,
Until they visited him in the US.
mpaka wakamfikia wakamtembelea huko US, wakaona pahali anaishi katika nyumba kubwa,
Saw where he lived, in a big mansionette. Saw the size of church that he was ministering in.
wakaona ile kanisa alikuwa anahubiri ndani yake,
And they learned a great lesson.
na wakasoma kitu muhimu.
This message of God that we have been given,
Hii ujumbe ya Mungu ambayo tumepatiwa, hii ujumbe wa upatanishi, Mungu anatuhitaji
the message of reconciliation, God requires us that though He has given us kingdom resources,
ya kwamba hata kama ametupatia rasilimali ya ufalme,
we can go to an extent and humble ourselves so that this message can be received.
tunaweza enda na tunyenyekee ili hii ujumbe ifikie wengi.
And so you are told when you enter into that house, do not move from house to house.
Kwa hivyo unafundishwa ukiingia kwa ile nyumba usitoke kwa nyumba moja ukienda kwa ingine.
The same applies in the marketplace.
Vile vile inakuwa katika mahali tunafanya kazi,
Sometimes our titles stand between us and people seeing the Christian in us.
na wakati mwingine ile title tuko nayo inasimama kinyume na sisi kufikia wale wengine.
I am a manager.
Mimi ni manager, na mimi pengine ni director, na mimi ndiye boss ama ndiye mkubwa, mimi ndiye mwenye biashara.
I am a director. I am the boss. I'm the owner of the business. And so I brush and pass people like I never saw them.
Na kwa hivyo tunapita watu ni kama hatujai waona,
And then I give instructions from wherever I am.
na napatiana tu amri kutoka pahali niko.
And if someone does something wrong,
Na kama mtu atafanya jambo mbaya,
I'm able to rebuke them in the greatest way so that they know I am a manager.
Na naweza watembea kwa njia kuu wajue mimi ndiye mkubwa.
It stands between us.
Hiyo itaweza kuweka hatutawafikia.
Sometimes you tell subordinates your boss is a Christian.
Na wakati mwingine unaambia wale wadogo ya kwamba yule mkubwa wako ni Mkristo.
And you hear them asking, Nani?
Na wanauliza ni nani? Nani huyo?
Oh, Nani?
Nani?
That guy.
Hawaamini. Wanauliza huyo.
Do you know who you are talking about?
Na unaojua juu ya yule unaongea juu yake.
That guy is my boss. I know him.
Huyo ni mkubwa wangu namjua.
Can Jesus help us shed the titles
Sijui kama wacha Yesu atusaidie ili tuweze kuweka title kando,
so that we can become effective ministers
ili tuweze kuwa na huduma ambayo itafikia katika mahali tunafanya kazi katika jina la Yesu.
in the marketplace in Jesus' name? I want to conclude with a scripture in John.
Nataka kumalizia katika ujumbe katika Yohana 4
John chapter 4, from verse 35.
mstari wa 35.
Jesus had been talking to a Samaritan woman.
Yesu alikuwa anaongea na Msamaria
And Jesus had preached to this woman.
na alikuwa ameongea na huyu mwanamke akamhubiria,
And Jesus had proposed the gospel to her.
na Yesu alikuwa amempatia Injili na alikuwa amepokea hiyo Injili,
And she had received the gospel, albeit in a very interesting story.
lakini kwa njia ambayo ni ya kutia changamoto.
And so that woman becomes the first convert,
Na tunaona ambao huyo mwanamke akabadilishwa na Yesu akiwa kwanza,
a convert who is not a Jew.
ambaye yeye si Myahudi,
Because all the people who had come to Jesus by that time were Jews.
kwa sababu watu wale walikuwa wamekuja kwa Yesu mpaka hiyo wakati walikuwa Wayahudi.
This one is a Samaritan.
Huyu ni Msamaria,
And Jews and Samaritans never interacted,
na Wayahudi na Wasamaria hawakuwa na uhusiano,
because Jews perceived themselves to be custodians of the word of God.
kwa sababu Wayahudi walikuwa wanaona hao ndio wanaweka hazina ujumbe wa Mungu.
So in John chapter 4 verse 35,
Kwa hivyo Yohana 4 mstari wa 35,
after the lady has already accepted the good news and has gone to call the whole village,
na wakati huyo mwanamke ashaenda na akaita kijiji chake wote,
the disciples find Jesus.
wanafunzi wanakuta Yesu,
And Jesus has something to tell them.
na Yesu ako na jambo
He tells them, do you not say 4 months more than to the harvest?
anawaambia, nyinyi mnasema bado miezi 4 tu na wakati wa mavuno utafika, lakini mimi nawaambia,
I tell you, open your eyes and look at the fields.
angalieni mkaone jinsi mashamba yalivyo tayari, yako tayari kuvunwa,
They are ripe for harvest. Even now the reaper draws his wages.
na mvunaji anapata mshahara wake
Even now he harvests the crop for eternal life,
na anakusanya mavuno kwa ajili ya uhai wa milele.
so that the sower and the reaper may be glad together.
Hivyo mpandaji na mvunaji watafurahi pamoja.
That's the saying,
Na kwa sababu hiyo msemo huu ni kweli,
one sows and another reaps is true.
mmoja upanda na mwingine uvuna.
I send you to reap what you have not worked for.
Mimi nimewatuma mkavune mavuno ambayo hamkuyatolea jasho.
Others have done the hard work,
Wengine walifanya kazi,
and you have reaped the benefits of their labor.
lakini nyinyi mnafaidika kutokana na jasho lao.
Now, the background of Jesus saying this,
Na kutokana na hiyo Yesu alikuwa anasema nini?
do you not say 4 months more than the harvest?
Nyinyi mnasema miezi 4 tu na wakati wa mavuno utafika.
It's because the disciples understood wheat farming.
Na kwa sababu wanafunzi watu walikuwa wanaelewa vile kuvuna ngano.
That you put seed into the soil,
Unaweka mbegu kwa mchanga,
you do a lot of things, but you give it at least 4 months
unaifanyia mambo, lakini unaipatia miezi 4
so that it can be ready for harvest,
ili ikuwe tayari kwa mavuno, ili iweze kukua.
for it to grow. So they believed the moment you sow,
Kwa hivyo waliokuwa naamini wakati wote unapopanda
you must wait 4 months for you to harvest.
lazima ungojee miezi 4 ili uweze kuvuna.
But Jesus tells them, I tell you, open your eyes, look at the fields.
Lakini Yesu anawaambia, ninawaambia ukweli, fungueni macho yenu, angalieni mashamba, kwa sababu mavuno yamefika.
They are ripe for harvest. That in Jesus' kingdom,
Na katika ufalme wa Yesu
the seed can be sowed now,
mbegu inaweza pandwa saa hii na inaweza vunwa saa hii, kwa sababu ufalme wake
and it can be harvested now. Because in his kingdom, he can reduce the time between planting and harvesting to zero.
anaweza punguza wakati kati ya kupanda na kuvuna ikuwe Wakati.
And so he says to the concerned, lift up your eyes to the fields.
Na akawaambia wale ya kwamba angalieni, inueni macho yenu
And he tells them the fields are ripe for harvest.
na angalieni muone mashamba yako tayari kwa mavuno.
I want you to open your spiritual eyes.
Nataka ufungue macho yako ya kiroho.
Maybe you've been giving yourselves reasons why there is no harvest and it's not ripe yet.
Pengine umekuwa ukijipatia sababu kwa nini kusikuwa na mavuno, ya kwamba wakati haijafika.
Some people say, I cannot preach because I've had such a bad background.
Wengine wanasema mimi siwezi hubiri kwa sababu vile pahali nimetoka mimi, habari yangu ni mbaya.
I've been a thug, I've mugged people.
Nimekuwa mwizi, pengine nimeibia watu.
Jeremiah 31:34.
Yeremia 31 mstari wa 34
The Bible says, for I shall forgive their sins and I shall remember them no more.
inasema ya kwamba nitasamehe dhambi zao na sitazikumbuka tena.
So whatever the Lord has forgiven, it's in the past.
Kwa hivyo chochote Mungu amekusamehe iko nyuma, imeisha.
And the way we look today is not the way we were some time ago.
Na vile tunaangalia leo si vile tulikuwa mbeleni.
And the Lord says, open your eyes.
Na Biblia Yesu akasema fungueni macho yenu, angalieni mashamba ya kwamba yako tayari kwa mavuno.
Look at the fields. They are ripe for the harvest. And he says, even now, the one who chooses to reap
Anasema hata sasa yule ambaye anaamua kuvuna na yule aliyepanda
and the one who planted, they shall both draw their wages.
wote watafurahia pamoja.
What are you doing in the kingdom?
Wewe unafanyaje katika ufalme?
Are you sowing or are you reaping?
Wewe unapanda ama unavuna?
You must be at one of the two.
Lazima ukue kati ya hiyo mawili.
There are several words that the Bible calls Christians.
Na kuna maneno mengi ambayo Wakristo huitwa.
The Bible calls Christians believers
Wakristo huitwa waamini
because we have faith and we believed in God.
kwa sababu tuko na imani, tunaamini Mungu.
The Bible calls Christians saints,
Wakristo huitwa watakatifu
especially in Revelation, because we've been called to live a righteous life.
sana sana katika Ufunuo, kwa sababu tumeitwa kwa maisha ambayo ni matakatifu.
The Bible calls us brethren,
Na Biblia inatuita
ndugu, because we have love amongst us.
ndugu kwa sababu tuko na upendo kati yetu.
But the Bible also calls us ambassadors,
Na Biblia pia inatuita mabalozi,
meaning each and every one of us is in the business of sowing and reaping.
kumaanisha kila mmoja wetu yuko katika biashara ya kupanda na kuvuna.
I want to invite you to this missions week,
Nataka kuwakaribisha katika wiki ya misheni.
and I want to challenge you in the Lord
Nataka kuwatia changamoto katika Yesu
that you do something in the kingdom.
ili mfanye kitu katika ufalme,
Let it not just be an ordinary week for you.
isikuwe wiki tu ya kawaida.
If you have been this person that people don't like at work,
Na kama umekuwa mtu ambaye watu wapendi kazini,
you can take time and pray in the morning and you can be a reconciler in that day.
unaweza kuchukua wakati uombe asubuhi na ukuwe mtu wa kupatanisha hiyo siku yote.
If you've been this person who has never attended a mission,
Kama umekuwa mtu haujai kwenda katika misheni,
we have one this coming week from Wednesday to Saturday.
tuko na mission hii on Wednesday mpaka Saturday.
It is here in Umoja.
Iko hapa Umoja.
There shall be opportunity to do door-to-door.
Kutakuwa na nafasi ya kufanya door to door.
There shall be opportunities to do crusades.
Kutakuwa na nafasi ya crusade.
I want to invite you to take the sickle.
Nataka kuwakaribisha ili mchukue kifaa cha kuvuna.
As the Bible says, that one has taken a sickle
Vile Biblia inasema ya kwamba mtu amechukua kifaa cha kuvuna na ameingia na ameenda kuvuna.
and he has entered and he has gone to reap. And even sometimes what you reap,
Na kwa hivyo wakati mwingine yale ambayo tunavuna
you have no idea who sowed it.
haujui ni nani alipanda.
Maybe somebody passed there a long time ago and talked about the word of God.
Pengine mtu alipitia pale wakati mwingine akafundisha juu ya neno la Mungu, lakini wakati kuna mavuno ya kwamba yatachukuliwa.
But in this particular time, there is a harvest to be taken out. In this week, as we declare in the Spirit,
Katika hii wiki inakuja, tunapotangaza katika roho, kuna mavuno kwa ufalme ya kuchukuliwa.
there is a harvest for the kingdom to be taken out. I've heard people sing good songs and saying, bringing in the sheaves.
Nimesikia watu wakiimba wimbo ya kuleta mavuno,
That we shall come rejoicing, bringing in the sheaves.
ya kwamba tutafurahia tukileta hayo mavuno.
This is this week that we shall rejoice, bringing in the sheaves.
Hii ni hii wiki tutafurahia tukileta mavuno.
And from that time going forward,
Na kutoka hiyo wakati kuendelea,
it's not only in that week, we shall rejoice and Rejoice and rejoice.
si hiyo wiki tu, Tutafurahia na kufurahia kabisa.
Allow me to say there is a church that is supported by this church.
Nataka kusema kuna kanisa ambayo ilitokana na hii kanisa.
There is a pastor that is supported by this church.
Kuna mchungaji ambaye ametokana hata na hii kanisa na ameshikiliwa na hii kanisa.
And part of the mission week will be that on Sunday there shall be some giving towards the support of that church
Na kando na hao, hii Sunday inakuja atakuwa na kupeana kwa ajili ya kushikilia hiyo kanisa pale Niagara,
in Niagara, so that God will do his work and reach to his people.
na ili Mungu afanye kazi yake na afikie watu wake.
We want to pray.
Tunataka kuomba.
Some say
Zaburi inasema,
4 months to the harvest. Some people say 4 months to the harvest.
watu wengine wanasema ya kwamba ni miezi 4 tufikie mavuno, lakini Yesu anasema inueni macho yenu ya kwamba mavuno yako tayari kwa mashamba, yako tayari kuvunwa.
But Jesus says, lift up your eyes. The fields are as white and they are ready for harvest. I want to invite you into prayer
Nataka kuwakaribisha katika maombi katika hii wiki ya misheni.
in this mission week. I know we've done missions before.
Najua tumefanya misheni tena.
I know doctors who have gone to mission grounds and spent time treating people.
Najua wadaktari hapa ambao wameenda kwa misheni wakafanya hata kufanya huduma na pia wakihubiria watu.
I saw some of them go as far as Baragoi,
Niliona wengine wameenda mpaka Baragoi,
cross a very dangerous terrain to take the gospel.
wakapita pahali ambapo pana hatari ili kufikia wale watu na ujumbe wa Yesu.
I want us to pray for this week and the church that we support
Nataka tuombee hii wiki na hii kanisa ambayo tunaishikilia na ile mission ambayo iko mbele yetu.
and the mission that is ahead of us. You could be available, you could not be available.
Unaweza kuwa utapatikana ama hutapatikana, lakini nataka sisi sote tuombe.
But I want all of us to pray. Stand up on your feet.